Mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Sallallahu ala Muhammad.
Amen.
Subiri kidogo mwalimu, subiri kidogo.
Haya.
Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hebu nakuombeni to maintain order kwa sababu isije mhadhara ukapoteza mwelekeo. Kama umefurahi, tumepiga takbir, tumemsifu Allah subhanahu wa ta'ala, tunyamazeni ili tusikie elimu ambayo mwalimu ambaye ni mgeni amekuja kuifikisha, wasije wakawa na mhadhara umepoteza mwelekeo, kwa sababu bado tuna siku ambazo tutakuwa tuko hapa tunafundishana. Kwa hivyo nakuombeni subra dakika chache. Mwalimu endelea, asante sana.
Haya, gusa dakika. Naam, napenda kutumia tena nafasi hii kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha tena kuendelea na mikutano hii. Ndugu zangu, mimi nimesimama hapa nimesema kwa sababu sisi ni walimu, kijana akija atapita hapa hapa hapa, niulize amepita ama hajapita? Sasa kama amepita, sisi na wao, nani mwalimu au mwenzake? Ina maana sisi ni walimu, tunawaonyesha wanapita. Sasa tumekuonyesha kwa makusudi ili upite, tuje tukufundishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
La kwanza. La pili, akatoa Qur'ani 757. 757 akatoa, akasema aliye mwanadamu anyoshe mkono. Wakristo hawakunyosha, akasema kumbe hao ni majini, kwa nini hatukunyosha mikono? Rudia tena hiyo aya 757,
Ambao wanamfuata mtume
ambao wanamfuata mtume nabii aliye ummi
nabii aliye umi asiyejua kusoma wala kuandika.
asiyejua kusoma wala kuandika. Sasa tunyoshe mkono kwa mtume huyu, ni vipi? Maliza msomaji,
Inasema na juu ya hivi
kwa sababu hajui kusoma na juu ya hivi.
atafundisha mafundisho hayo ya ajabu ya Uislamu.
Naam, basi natosha. Kwa hiyo nitaka tunyoshe mkono kwa mtu kama huyu, hivi mnakiri sawa sawa nyinyi? Ndio maana mliposema nyosheni mkono, tulijua huyu bwana hamna kitu, hajui kusoma wala kuandika. Ukimpa gazeti kama halina picha, umemuingiza kwenye majaribu. Kama picha ni ya basi, gazeti akageuza juu chini chini juu, kubaliana na maswali atakayokuuliza. Anaweza kusema tu hii ajali walipona kweli, kumbe kafanyaje? Kageuza gazeti, hajui kusoma wala kuandika. Kwa hiyo sisi hatuwezi tukanyosha mkono kwa mtu kama huyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaweza tukanyosha mkono kwa nani? Luka 4:16.
Inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama
Naam. Sawa. Naam. Sawa. Naam. Endelea. Rudia tena. Maliza.
ili asome.
Basi chuma kinajua kusoma na kuandika. Muhammad ukimpa gazeti umemuingiza kwenye majaribu. Sasa hatuwezi tukanyosha mkono kwa kiumbe kama hicho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baadaye kijana akaja akasema huyu hajui Kiswahili, japo ametoka Tanzania, anaweza akafundishwa Kiswahili na Wasomali. Wewe una matatizo. Msomali ukimwambia sema polisi, anasema ibilisi. Atanifundisha mimi Kiswahili? Polisi, ibilisi, utanifundisha mimi Kiswahili? Wewe vipi? Wanacheka, wananielewa, wanacheka tena. Mkutano, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilifundisha lazima apite, kweli amepita. Nikasema kuna ulimwengu na walimwengu. Nikasema kama ikipatikana aya ndani ya Qur'ani, Muhammad ametumwa kwa ulimwengu. Hivi sikuahidi kwa nitaungana pamoja nanyi? Wametoa andiko? Hakuna. Lakini Yesu ametumwa kwa walimwengu. Basi kwa hiyo moja kwa moja Muhammad ni kwa ulimwengu. Ulimwengu wenyewe ni wapi? Watu wa Maka. Sasa akachanganya watu. Msomaji, hebu soma 10:23 Mathayo. Hapa akachanganya watu, lazima nipaweke sawa. Soma hiyo.
10:23 Mathayo.
Naam.
Wasikilize vizuri.
Wasikilize vizuri.
Lakini watakapowafukuza katika mji huu, kimbilieni mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo mwana wa Adamu.
Naam. Sawa. Naam. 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 Basi kijana wake msomaji akasema, unaona Yesu hajaja, na anasema hamtaimaliza miji hata ajapo. Kijana akanyosha vidole kwetu akasema wanafanya makosa ili injili iende kwa mataifa mpaka Yesu aje, lakini hamtaimaliza miji hata ajapo. Ni aya kama hizi ndio anababaisha watu. Lakini aliposema msitoke, hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo, lazima uangalie muktadha wa aya imekusudia nini. Imekusudia kurudi mara ya pili. Kurudi mara ya pili, Yesu atoe kibali cha kuhubiri Injili, anakuja kuwachukua waliohubiriwa, ndio kuja kwa mara ya pili. Ndivyo ilivyo. Lakini aliposema hata ajapo, ilikusudia nini? Msomaji, 28:18 isome.
Naam, nilifika kitambo. Yesu Yesu akaja kwao,
Yesu, naam, komea hapo kwanza. Akaja kwao. Amekuja kwao kutoka wapi? Amekuja kwao kutoka wapi? Ukianzia 15, Yesu anafufuka. Alipofufuka akaenda wapi? Yerusalemu. Kufika Yerusalemu akakuta wanafunzi wamekusanyika. Yesu akaja kwao akawaambia nini? Endelea sasa.
nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maliza msomaji.
Basi
Naam. Basi
enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, ukiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
naam, mkifanyaje? Sawa sawa, basi natosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo aliposema msitoke hata ajapo, kwanza ilikuwa afe, afufuke, awajie wanafunzi, awaambie sasa nini, nendeni. Na wakafanyaje? Wakaenda. Bwana Yesu asifiwe. Hii ya mwezi mkaijua nyie.
Amen.
Nyie walimu wa usiku mnajifungia chumbani usiku, alfajiri ati wahadhiri, wahadhiri. Nyie mtakuwa wahadhiri ovyo kabisa. Kwa hiyo moja kwa moja asitokee mtu akakudanganya. Yesu kwa ulimwengu wote. Sasa basi, kulithibitisha hili, huyu Muhammadi si kwa watu wote. Msomaji, Qur'an 383
Naam. Qur'ani 383 Inasema Suratul Imrani 183, wale
isome hiyo. Naam, naam, endelea.
waliosema Mwenyezi Mungu ametuahidi ya kwamba tusiamini mtume yeyote mpaka atuletee kafara ambayo huliwa na moto.
Naam, naam, naam. Wakati Muhammad anahubiria Wakristo, atukunyosha mikono kwa sababu nzuri. Wakristo na Wayahudi akamwambia, Mwenyezi Mungu ametuambia sisi Wakristo tusiamini mtume yoyote. Endelea.
Sema walikufikieni mitume kabla yangu
Naam. Yaani anasema msiamini mtume yeyote mpaka awatengenezee kafara ambao uliwa na nini?
na moto.
Uliwa na moto. Wakamwambia Muhammad, kama we mtume umetumwa na Mungu, tengeneza kafara isiliwe na moto. Je, Muhammad alitengeneza? Qur'ani 19 soma aya 93.
19:93,
Kina Isaya wamefanya kule, wameweka kafara hukuliwa na moto. Wakamwambia tukuamini, tengeneza kafara iliwe na moto. Alifanya.
19 Suratul Maryam 93.
Naam. Naam.
Hakuna yeyote aliyomo mbinguni na
Ndio. 17:93. Hapo hapo. 17:93.
17:93.
Naam, Surat Bani Israil.
Inasema sema Subhanallah, Mola wangu ni mtakatifu,
Naam. Sema Muhammadi, Subhanallah, Mola wangu ni mtakatifu, mimi sikuwa sawa, ndiyo, si malaika, si Mungu,
mimi sikuwa ila ni mtu tu niliyefanywa mtume, si malaika wala si Mungu. Nitafanya vipi hayo?
nitafanya vipi hayo?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Muhammad anadai ni mtume, kufanya hawezi. Hao kina Isaya, kina Yeremia, mbona walifanya? Ina maana ni mtume wa kweli na wakafanya. Huyu ni mtume wa uongo, ndio maana hawezi kufanya nini? Hawezi kufanya. Hawezi kufanyaje? Hawezi kufanya. Ndugu zangu, mimi nishamaliza mada. Muhammad yeye kwa walimwengu, Yesu kwa ulimwengu. Basi full stop. Mada ilishaisha kitambo. Hapa tunafanyaje? Tunasherehesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo wenye vitu wamekuwa wengi, wengine wamekuwa traffic wanapungia magari haya.